So guys, I'm so tired. I don't know if you can tell, but hii chai lazima niiongelelee. Ile chai ya Robert Burale imeendelea. The guy has sued the ex-wife and he's demanding that the wife, okay, the ex-wife pays him 20 million. Nami niko like, hey bro, haikukuwa that serious. Haikukuwa lazima ifike hapo. All of you people are the same. Sijui kwa nini wewe una jam. You're just a very small percentage of them. Like mko wengi. Unakumbuka like high school ile style yenye mmeshikwa kwa kesi na mko tu bora tuko wengi, bora tuko wengi. Mko wengi bro, sijui nini mbaya. Anyway, one time to the summit, kindly follow me on Instagram. Also register as a voter if you haven't.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. So kuna mjase fulani ajulikana kama Robert Burale, ni mnamngama. So man ameenda kutiko, ameenda kuhusu nani? Alex Mwakideu na sister yake juu alibanja pale kwa YouTube ati defamation. So man anataka apatiwe mitambaola, yani apatiwe 20 million. Bulanda. Lakini venye mimi najua, huyu man si ni pastor and a good pastor should forgive and move on. Ama labda ni gani? Imefika mahali siku hizi mapasta mnaikiana kiroho. Bulanda. Lakini yes ndio alifanya podcast ya kwanza. Yes ndio aliakisha hii moto. I mean nakwambia hapa ni Bulanda. Mimi ningekuwa mpa na supu, mimi pia mimi ningeenda ni msuu. Sasa ningemsuu 21 million. Ndio nimlipe, nimseme namlipa hiyo 20 alafu nibaki na faida ya 1 million. Bulanda.
Lakini machaji na manyonyo huyo sister ya Mwakideu jo alichoma jo. Yaani ulichomea ex husband wako hivyo roho safi. Unajua kuela kwanza hakusema historia yote vizuri. Wacha kwanza turudi nyuma. Kibe akisema ati huyu jamaa ako na msolo mwingine wazimu. Unajua mimi nikashangaa kwani Kibe unasemaje huyu jamaa ako na msolo wazimu? Nikapata wote walikuwa ni mapasta wakipiga shughuli pamoja. Kumbe hiyo time huyu jamaa alikuwa ni msee wa kuromboseana jo kwa manini, kwa ma strip club. Sasa usitaki kujua mali hii. Burale alipatana nao Kwela. Unajua by then alikuwa bado ni Kwela. Juu saizi ashakuwa mkoro, miaka chweza. Unaona? Sasa unajua saa ngori ilikuwaje kwa hii ndoa? Huu mkoro mwezi mmoja aja nini, hajadhombodhwa. So nashangaa, ai huyu jamaa hajanidhombodha aje jo. Na unajua Kwela usipodhombodha Kwela hata za kunini kupiga uchunguzi jo. Kwela amepiga UDCI, amepiga UDCI akapata na laptop ya nani? Ya Burale. Kuingia kwa hiyo laptop unajapata na nini mtu wangu? Mamsolombo aina tofauti, zile refu refu, konda konda, zile zimepiga kona. Anashanganiaje? Hadi za wachinku. Huyu msana tumiaje mamsolombo? Jo akaenda kukuja kumuuliza ni aje Burale jo. Mamsolombo zinafanya nini kwa lapi yako? Huyu jamaa akasema, hapo hivi inakaa nimehakiwa, watu wakamtumia picha zao mamzigi jo. Lakini kwa akashangaa jo. Ai. Wakatulia tena wiki mbili tena apigwi nini mechi. Tena akaenda tena kwa hiyo lapi. Unajua yeye Burale amelalisha, unachaji tu lapi yako hivyo. Kule anakuangalia jo anapata ai. Kumbe pia huyu jamaa anatumianga pia yeye, anatumia save picha yake ya nini ya msolombo jo. Kule akona hapa haiwezi kaa jo. Na tena anaangalia utumia nani wa msolombo, usitake jua. Unaona? Ndio maana kule akaona ni aje, alafu ujue kitu moja, unajua Wataita Wakamba wako na damu moja. Lazima wadhombodhwe. Kule hajadhombodhwa aje na huyu jamaa tumia naje mamsolombo, ikabidi amezidi jo. Usitake jua.
Robert Burale has decided to sue Alex Mwakideu and his sister, sorry, his former wife, Rozina, for a good 20 million Kenya shillings, claiming that their podcast hurt his feelings, his mind, ruined his reputation, and even his ministry. But as someone who has watched the podcast twice, I am wondering which part exactly? Was it the part that Rozina claimed that Burale never used to touch her? Now, that one is between Rozina, Burale, and the Holy Spirit. We were not there. We ulikuwepo? Or is it the part that Rozina said the guy used to borrow money and never used to return? Now, that one will be hard to prove because we have seen a number of Kenyans coming online claiming that Robert actually borrowed money or conned the money kabisa. Or is it the part that Rozina said she saw some videos that Robert was watching? Now, that one will be interesting. Hey, let me grab some popcorn. Popcorn, please.
Wewe unajua umeshtakiwa wewe? Ha? Alex Mwakideu, unajua umeshtakiwa na Burale? Unajua Burale amefile kesi na anataka umlipe 20 million akishinda hiyo kesi. Do you know that umeshtakiwa wewe?
Mwashumbe, acha nikwambie ukweli ndugu yangu.
Ehe, no, unajua umeshtakiwa?
Nimeshtakiwa.
Umeiona kwamba umeshtakiwa na Burale?
Nimekuwa served.
Na si wewe peke yako, ni wewe and your sister Rozina Mwakideu. Do you know that?
We have been officially served.
Uko na 20 million.
Sina.
Sasa anza kutafuta 20 million na maanake unajua tena hiyo unamlipa tu Burale peke yake.
Eh? Nitaongea na Burale.
Alafu ulipe tena mawakili wake.
Eh.
Alafu tena ulipe mahakama.
Eh.
So kwa ufupi anza kutafuta kama 30 million. Do you have 30 million?
Sina.
Bas. Wewe jua umeshtakiwa.
Nitaongea na Burale.
Lakini unaona umesema kwamba your legal team iko ready?
My legal team is ready, my brother.
So are you ready to battle in the court of law?
Mwashumbe, niko na mawakili wengi, eh?
Okay.
Na amicus curiae.
Okay.
Amicus curiae.
Who is your lead team katika legal yako nani?
I will be doing a press conference.
Ehe.
Nitakuwa nafanya press conference leo saa 8 mchana.
Baadhi ya mawakili ambao wanakuwakilisha ni kama kina nani?
Niko na mawakili chungu nzima. Wewe jua niko na mawakili chungu nzima.
Ehe.
There is a huge team, a huge legal force.
All right. Okay.
Tutakuwa pale Milimani Court.
Ndio.
They will be representing Alex Mwakideu and Rozina Mwakideu, and we are ready.
Ehe. Ehe. Anza kutafuta pesa bro.
Eh?
Anza kutafuta pesa, anza kutafuta pesa ndugu yako.
Mwashumbe ndugu yangu, unajua maisha yangu yote bro, maisha yangu yote tangu nizaliwe, jina langu halijawahi kuonekana mahakamani.
Ehe. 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 Okay, basi.
Kwa mara ya kwanza in my whole life,
Unasimama kizimbani. Utasimama kizimbani. Utasikia.
vitu viwili sijawahi kufanya.
Ehe.
Sijawahi kulala ndani, either ni seli ama ni jela.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ya pili, jina Alex Mwakideu halijawahi kuwa mahakamani.
Ehe. Ehe. Basi ishafika wakati wake umefika. Utasimama kizimbani. Maanake mimi nishai kusimama mbele ya jaji.
Hivi. Naam.
Unaulizwa Alex Mwakideu, unakubali mashtaka ambayo yako mbele yako?
Ndio. Nakataa.
Na mashtaka haya bila shaka ameletwa na Burale. Anasema umemharibia jina na kumchafulia jina.
Nakataa.
Unakubali ama unakataa?
Nakataa.
Uko na mashahidi?
Niko nao. That's what's trending this morning.
Kwa mpigo tena zaidi.
Akiangai wa watu wanaitwa Robert Burale, Robert R. Kelly. Si watatuua na madem. Hey, unakumbuka Robert Burale akisema, "I go to stripper club and they love me. They love me. Oh yeah, they sit on my lap and something start moving." Guy, Burale. Hao watu wanaitwa Robert watatuonyesha mambo, but anyway. Burale, unatoa audacity wapi ya kusue your ex-wife? Unajua ex-wife yako ako na information kubwa sana. Unajua alifungua hivi laptop ako na mijurusi, akaona mijurusi, akaona watu wananyaduana mijurusi na mijurusi. Sim tu, imagine. Sasa ako na information nyingi sana na hata haku disclose vitu zingine. Sasa imagine ukimsue akuje hapa disclose kila kitu aseme sasa bila hata kuogopa. Alafu guy 20 million guy na er Burale, hata wewe Burale unanifurahisha. 20 million. Hey, umeona chobo ya pesa pia. Guy, wewe na pesa wewe. We hata sijui kama ni wewe ni Mluhya, wewe ni Mkikuyu. Wewe na pesa, wewe ni mkali. Si hata at least ungewasue 5 million, hata 5 million ama hata 3 million, 20 guy. Yeah, Burale. But anyways, it is what it is. Alafu unajua unamsue lakini una mademu wengi pesa. Sasa na hao mademu wakitokelezea wakusue, my dear. Hao mademu wa state wa huku wa state America wakitokelezea na fenye umewakopa pesa nyingi. Alafu mademu wa Kenya wenye hata wako na mabwana na hawezi sema anything, lakini umewakopa pesa na wakitokelezea Burale. Hey, Robert, Robert, you have to stop because we ukisuiwa unaweza suiwa pesa nyingi hata kuliko, ama unataka usue wao ex wako 20 million ndio uweze kurudisha hizi zingine umekopa. Maybe ni hivyo. Maybe. Hey, but anyway. Alafu Burale nasikia uko na dick kubwa. Hapo sio mi nimesema.
Ukienda kwa Andrew Kibe, by the way, Andrew Kibe tunakumiss sana, ukuje tuelezee mambo ya Burale. Anasemekanaga eti ako na dick kubwa. Na sasa dick imenyamaza hapo, imenyamaza hapo years and years and years. Hata heri ungekuwa unaichapisha ukuta hivi, unaichapisha ukuta hivi ama unanunulia kadebi uwe ukinyadua. Sasa hizi makosa gani sasa za ex wako zinatokelezea? Hata heri ungekuwa una rusha hiyo dick yako unairusha everywhere.